Hapana, sio sema naweza kuondoka kwa sababu ya mtu fulani amesimamia bendi. Mimi nimeamua tu. Unaona hii inaisha kwa pia na miaka. So unaona kama miaka imeshakuwa kubwa, huwezi tena kukaa kila siku na watu wanakaa sasa hivi, sasa unafanizia watu kazi na kwa sasa na muda na mimi inabidi sasa na mimi niwe pia nawafanya kazi.
AyoTV exclusive.
So unaelewa? Maana siwezi kutoka kwa sababu ya mtu fulani, mtu fulani, hapana, haiwezekani. Uko nasikia kwa sababu ile ni bendi yangu, mimi jo nimeizaa toka mwaka 1997 mpaka mwaka 2017. Uko nasikia? Mpaka nakia kuitwa FM Academia. Uko nasikia? Ya, niko pale kama miaka 20. Kwa hiyo siwezi kuacha bendi kwa ajili ya mtu fulani, hapana. Kwa sababu ni bendi yangu naipenda na mimi ndio nimeizaa na siwezi kuitakia kuisemea vibaya. Siwezi hata siku moja. Kwa sababu nikasema ile bendi vibaya ni kama pia najisemea mimi vibaya. Kwa sababu mtoto wangu mwenye nimezaa ataanza kumsemea vibaya vipi? Hakuna doge, nimeacha tu kwa ajili pia nahitaji pia na mimi ni fanye kitu changu. Nasema kwa sasa nataka pia na mimi kuwa na bendi yangu, pia na mimi niwe nafanya kazi.
MillardAyo.com exclusive.
So unaelewa eh? Kwa hii mumri naikuwa nishakuwa na siwezi kuwa tunabaki kila siku pia nashimamia. Unaona kwa tumeshakuwa watu wakubwa. So unaelewa eh? Ya, inabidi sasa inafika saa muda na sasa tujipange. Ndio maana unaona mimi pia nataka nijipange vizuri sasa. So unaelewa? Ya.
Sawa, na umeondoka FM Academia ni muda gani sasa?
No. Nikizani ni karibu mwezi moja eh? Mwezi moja. Tena narudilia, sijaondoka kwa ubaya kabisa. Ama sio kuondoka, maana nimeacha, nimepumzika. Nirekebishe Kiswahili, nimepumzika ile nifikirie nifanye pia mambo yangu. Najua kuna wengi wananitafuta sana. Kwanza nashukuru kwenye mitandao nimefuata watu wengi wamenifagilia sana. Naona jinsi gani wako na mapenzi na mimi. Nimeshukuru sana. Naona jinsi wa Tanzania wamenisamini na mimi najua kwamba wanasubiria kitu changu kitoke. Kwa hiyo mimi tasema tu wakae chonjo, niko najipanga vizuri na mimi sibahatishake. Na mimi ndio naitwa Nyosh El Sadat, rais wa vijana, rais wa milele. Unasikia anaitwa rais wa milele. Kwa hiyo watu wako na wasiwasi, najua wananisubiri kwa hamu na mimi niko najipanga vizuri sana. Sitaki nikakuja kutoka watu waseme bado bado bado, hapana. Mimi niko najipanga vizuri sana. Karibu mwezi mmoja nakaa niko nyumbani nafanya mazoezi natengeneza manyimbo kwa sasa nikakuja kuibuka hivi itoke kabisa kwa ile kishindo. Siwezi kusema hata leo ama kesho, lakini niko tu naongelea very soon. Niko naongelea very soon kwa sababu niko najipanga kabisa vizuri sana. Maana sitaki saa ingine bendi yangu ikakuja, ikuje kutoka mara ikue hivi, mara ikue hivi. Unaona mimi siku yake na haraka sana. Mimi ni msanii mkubwa na jina yangu ni kubwa sana, jina yangu ni kubwa sana. Ndio maana mimi napenda nifanye kitu hata ikatoka iwe tishio. Lakini kwa kuwa mimi najijua na mimi najua kama mimi Nyosh El Sadat najua kazi yangu, kwa sababu kwa mimi ni mwimbaji, ni mtunzi, najua kucheza, najua arrangement ya muziki kiujumla, naelewa muziki ni nini, naelewa Watanzania pia wanataka nini. Naijua sana. Maana kulikuwa vitu vingine labda vilikuwa vinanibana uko unaona sasa, kwa kuwa mimi sasa nataka kufanya kitu changu, najua kama tatoa sasa vitu vingi venye vilikuwa vikikosekana. Cha kumalizia tu mimi nitasema Nyosh El Sadat nipo na nitaendelea kuwepo.
AyoTV exclusive.
Huko nasikia sisi tulisemaka pata anaitwa pata. Pata anakuwaka pata. Pata na atapata tu. Unaelewa pata ni nini?
Hapana.
Si mnasema hiyo kama nimempata. Sawa, nimepata kitu fulani, sawa? So unaelewa hiyo? Ndio nasema pata anaitwa pata. Pata anakuwaka tu pata. Na pata anapataka tu. Kwa hiyo Nyosh El Sadat tendelea kupata na tapata tu, na tendelea kuwa rais wa vijana na rais wa milele. Wasiwe na wasiwasi. Nimezaliwa
MillardAyo.com exclusive.
kiongozi na takufa kiongozi. Kwa hiyo watu wasifikiria sehemu saa zingine kama solo niuliza semo Nyoshi labda ameacha FM Academia kwa sababu ametoa. Hapana, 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 hapana. Mimi si kwake hivyo, kwa sababu Pacho ni mwanamuziki mzuri, mule mule mwanamuziki mzuri, Balu Sonche, wale wote walioko wanamuziki mzuri. Uko wanamuziki mzuri, hata kama kuna kitu fulani mtu anaweza kukosea watamrekebisha tu, kwa sababu kule ndani kuna viongozi pia wanashawahi kuwa kama mule mule anashawahi kuongoza, Jesus anashawahi kuongoza, sijue nani Malusu anashawahi kuongoza.
Kwa hiyo Pacho akakuwa na mapungufu, wenzake pia watamuelekeza, lakini sio baya, ni mwanamuziki mzuri na atafanya kazi yake vizuri tu bila matatizo yote, watu wasiwe na wasiwasi. Ila tu mimi nimeacha tu kwa sababu pia naangalia pia miaka 20 nimeshaongoza sasa, na nihitaji pia na mimi sasa nifanye kitu changu, kwa sababu naanza kuangaza maisha ya baadaye na amri tunesha kuwa na wiko kama kule pia FM Academia wengi pia wanesha kuwa wakubwa, kila mtu pia atapenda kuongoza bendi yake. Naona ni hivyo tu. Mwenzetu Christian Bella sana bendi yake anaongoza yeye mwenyewe na nenda vizuri. Kwa nini na mimi nisifanye hivyo? Kwa nini mtu mwingine asifanye hivyo? Bana Jose Mara pia anaongoza bendi yake naenda vizuri. Sasa mimi nina uwezo wa kila kitu, kwa nini nishindwe? Siwezi shindwa.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.